Naomba nieleze mambo machache kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, niwaombe wananchi wote na viongozi wote wa mkoa wa Katavi kwamba sasa tumeianza safari ya kutengeneza namna ambayo mkoa wa Katavi utapata mkakati wake wa kutokomeza lishe. Niombe ushirikiano wa wananchi wote, viongozi wote wa ngazi zote, wakiwemo viongozi wa kijamii kama vile viongozi wa dini, wazee maarufu, vijana maarufu, makundi mbalimbali ya kijamii, makundi ya vijana, makundi ya wenye ulemavu, mama lishe, wanaojihusisha na kilimo, wanaojihusisha na ufugaji, wanaojihusisha na mnyororo mbalimbali wa utengenezaji wa vyakula. Lakini tuna wanafunzi, tuna walimu, tuna viongozi mbalimbali katika sekta ya elimu, sekta ya afya, maendeleo ya jamii, kilimo na kadhalika. Wote kabisa kuanzia leo tuwe tayari kutoa ushirikiano ili mambo tutakayoendelea kuyapanga kwa nia ya kuondoa udumavu yaweze kutekelezeka katika mkoa mzima bila kulegalega. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, agenda hii sasa au mkakati huu tutakaotoka nao hapa, tutakuwa tunaendelea moja kwa moja bila kupumzika. Tumetengeneza kamati nyingine ambayo tutapata muda wa kuizindua, na kamati hiyo itakuwa inafanya kazi kila siku mpaka tutakapohakikisha kwamba udumavu umeondoka katika mkoa wetu wa Katavi. Na kwa maana hiyo, naomba kila mmoja, kila mdau aliyeko humu ndani au mdau mwingine aliyebaki kule nje, kuanzia sasa tuna kazi ya kufanya kwenye lishe, na niombe kila mmoja awe tayari kuhakikisha anatoa commitment ya hali ya juu, ushiriki wa hali ya juu na uwajibikaji wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba tutakayoyapanga yote yanatekelezeka bila kusita na bila kuchelewa. Lakini pia katika hilo, wakati tukiwa kwenye ziara ile, tulikubaliana mkoa wa Njombe na mkoa wa Katavi kuwa mikoa rafiki, sister regions. Tulizoea sister cities, lakini sasa sister regions, sijajua kwa nini imeitwa sister. Ingeweza kaitwa mother, si ndio? Au father, sijui, lakini mara nyingi tumezoea unakuwa sister cities, yani miji rafiki, ambayo wakati mwingine tumezoea kwamba mji rafiki lazima iwe unatoka Ulaya au Asia au wapi, sijajua kwa nini. Lakini sasa safari hii sisi tumeshakubaliana na mkuu wa mkoa wa Njombe kwamba siku ile pale tumefunga urafiki kati ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Katavi, na kwa maana hiyo tutakuwa tunashirikiana na kushirikishana katika mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wananufaika kujifunza na kuchangamkia fursa zilizopo katika mikoa hii miwili. Na kwa maana hiyo tuliwakabidhi makatibu tawala wa mikoa waweze kufanya utaratibu mahususi wa kiutawala na kisheria wa kufanya sisi tuendelee kweli kuwa mikoa rafiki. Lakini katika hili nataka niwaagize kila mmoja kwenye idara yake, kwenye sekta yake, hakikisha na wewe umekuwa kweli rafiki mzuri wa mkoa wa Njombe. Sio urafiki wa kubadilishana maparachichi na asali, hapana. Urafiki wa kikazi utakaohakikisha kwamba kama una jambo lolote unaona kwamba unahitaji kuwasiliana na mtu wa Njombe katika halmashauri yoyote, fanya hivyo kwa uwazi kabisa na kwa kifua mbele, kwa sababu tumeshatangaziana kwamba sasa mikoa hii ni marafiki na tutashirikiana katika mambo mbalimbali, kiuchumi, kijamii na kadhalika, katika kuhakikisha ustawi wa wananchi wa mikoa hii miwili. Lakini jambo lingine la tatu, tuko katika kipindi cha maandalizi ya bajeti za serikali za mwaka wa fedha 2025/26, na hivyo niagize, kwa sababu nafahamu kwamba jambo lolote tunalotaka kulifanya kama mkakati wa kutokomeza udumavu linahitaji fedha, fedha za ndani, fedha za nje. Kuna fedha za halmashauri, kuna fedha za serikali kuu, lakini pia kuna fedha kutoka kwa wadau na wahisani mbalimbali. Na kwa maana hiyo niagize katibu tawala wa mkoa pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri, yale mambo yote yanayohitaji kutengewa bajeti, tuko kwenye wakati sahihi. Hakikisha unatenga bajeti ndani ya mifumo yetu ya kiserikali ili kuweza kupata fedha za kuweza kutekeleza mambo mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo tutakuwa tumekubaliana. Lakini agizo lingine la B katika hilo ni kuombe katibu tawala wa mkoa kuanza mchakato mara moja wa kubainisha wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi watakaoweza kutusaidia upatikanaji wa fedha za uendeshaji wa mpango mahususi utakaoandaa mpango wa kuondokana na udumavu katika mkoa wa Katavi.
Lakini swala lingine, sisi wote tuliopo hapa sasa hivi pamoja na wenzetu ambao tunawawakilisha humu ndani, sisi ndio agent of change. Kwa Kiswahili tunasema vinara, eh? Chachu ya mabadiliko. Sisi humu kila mmoja ni chachu ya mabadiliko, na mabadiliko yenyewe tunayoyahitaji ni ya kuondokana na lishe mbaya pamoja na udumavu. Na kwa maana hiyo niwaombe wote, viongozi wa dini, wazee maarufu, vijana maarufu, waandishi wa habari, sekta mbalimbali ndani ya utumishi wa umma na nje ya utumishi wa umma, niwaombe wote tuwe tayari kwa ajili ya utekelezaji wa mipango tutakayoiandaa. Hakikisheni mnashirikisha makundi mbalimbali katika maeneo yenu katika kuandaa, kupata maoni, lakini na utekelezaji wa mpango mkakati tutakaoweka kuhusiana na masuala ya lishe. Na nataka kuwauliza kama tupo tayari kwa hilo, ili niweze kuwa na uhakika kwamba sasa jambo hili tumeuwasha moto na hautazimika mpaka tuhakikishe kwamba tumeondokana na udumavu na hali mbaya ya lishe. Sasa nataka kuuliza hapa, na mtainua mikono nione kama kweli tuko tayari. Kama tumekubali sisi ndo mawakala wa mabadiliko na tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo, inua mkono juu. Ukiweza hata mikono yote miwili inua. Sasa hapa kuna upande mwingine sioni, na kuna watu hawajainua mikono, labda sijui sijaeleweka. Kama humu ndani tupo tayari kwa ajili ya mabadiliko na kuendelea kuwa agent of change kwa wananchi wetu, kubadilisha na kuondosha hali ya